Habari, naitwa Teacher Mengi. Leo nakuletea maneno ambayo wengi wanaizungumza ndani ya London. Kwa mfano, wakati mwingine sisi tunataka kutumia neno kuchepuka. Kuchepuka kwa Kiingereza maana yake ni cheat on. Kwa Kiingereza wanasema cheat on, kuchepuka. Labda kuchepuka ni kutoka nje ya yule mpenzi wako ambao mlikubaliana. Kwa hiyo pale umecheat on. Kwa maana kucheat on, kuchepuka kutoka nje ya ndoa au kutoka nje ya mahusiano bila taarifa, wakati huku mahusiano bado yanaendelea mengine. Kwa hiyo kucheat on maana yake ni kuchepuka. Na neno lingine nakuletea kumess round. Kumess round ni kama kuwa na mtu katika mahusiano lakini mara mnaachana, mnarudiana tena, mnaachana tena, mnarudiana tena, pale tunasema mess around. Kwa hiyo kumess around maana yake ni kuachana na kurudiana mara kwa mara. Sasa tuangalie neno la kwanza ambalo tunasema cheat on. Kwa mfano, my wife cheated me on. My wife cheated me on. Au unaweza kusema my wife cheated on me. Mke wangu alichapuka. Kwa maana alichapuka, aliniongopea, labda kaenda sokoni, kwenda huko kafanya yake, kwa maana alicheat on me. Sawa eh? Alichapuka. Kwa hiyo kuchapuka maana yake ni kucheat on, wazungu wanatumia. Don't cheat on, usichepuke. I love you so much my wife. Don't cheat on. Nakupenda sana mke wangu, usichepuke. Neno lingine nilokuambia ni mess around. Mess around maana yake ni kuachana na kurudiana. Kwa mfano, it's very fun, it's very amazing, eh? Inashangaza sana. Juma and his wife make round. Juma na mkewe huwa wanaachana, wanarudiana, wanaachana, wanarudiana. Don't make round in relationship. Usiachane na kurudiana katika mahusiano. Kwa hiyo ku make round manake ni kurudiana na kuachana. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri. Naitwa Teacher Mengi, napatikana katika channel yangu ya YouTube. Andika Elimu Kiganjani, utaona video zangu. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare pia. Asante sana na kupenda. Karibu katika channel yangu.